Parents.
Wanauliza wazazi wao.
Wataambia wazazi wao. Baada ya kuambia wazazi wao watafanya nini pia? Wataambia rafiki yao ndio kwamba wanataka kuja.
What will they do after asking their parents?
Wataambia pia rafiki zao kama wanapenda kuja kuwatembelea, si ndio?
They probably tell their friends that they're coming to visit at your house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaomba muwe focus mnisikilize.
I want you guys to be a little bit focused so we may learn something.
Na swali lingine.
I have another question.
Nani ni rafiki ya Mungu hapa?
Who is a friend of God? If you are, you may raise your hand. If you're a friend of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona watoto wote wanasema ni rafiki ya Mungu.
I see all of you guys say you're a friend of God.
Sasa Mungu alipopenda kufanya jambo fulani kwa maisha yako,
When God
amewahi kukuambia jambo fulani?
wants to do something in your life, has He ever told you something before He does it?
Mungu alishawahi kusema na ninyi kwa namna yoyote ile?
Has God ever spoken to you in any way?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Naamini Mungu anasemaga na ninyi lakini hamjui.
I believe God speaks to you, although you guys do not know it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasemaga na ninyi lakini hamjui.
God talks to you, but you guys don't know it.
Sasa Mungu akipenda kusema, kufanya kitu,
So when God wants to do something,
anaambiaga marafiki zake kwanza.
He tells His friends first.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anawaambia namna gani?
And how does He tell them?
Anawaambia kupitia manabii,
He tells them through the prophets,
watumishi wa Mungu.
through the men of God.
Lakini pia anawaambia kupitia malaika.
Also, He tells them through an angel.
Bwana Yesu asifiwe. Pia anaweza akakuambia kupitia ndoto.
Also, God may tell you through your dreams.
Nani alishagaona ndoto hapa?
Who have dreamed before? When you slept, you had a dream.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa hiyo hizo ni njia mbalimbali Mungu anazitumikisha kuongea na rafiki zake.
So those are ways God used to talk to His friends.
Na wakati alipotaka kumtuma Yesu Kristo kuja duniani,
So when God wanted to send Jesus on this earth,
Mungu aliongea na watumishi wake manabii.
God spoke to His servants, which is the prophets.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna manabii waliosema mambo mbalimbali kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu.
You have prophets who prophesy about Jesus Christ.
Kuna manabii wawili ambao nitataja.
There are two prophets I want to name.
Wakumbuke hao manabii sababu nitauliza swali unikumbushe nao.
And try to remember because I'm going to ask you a question.
Nabii wa kwanza anaitwa Isaya.
The first prophet, his name is Isaiah.
Tuseme Isaiah.
Let's say Isaiah.
Tuseme Isaiah. Watoto mko na njaa, hamtoe sauti. Tuseme sote kwa pamoja.
Let's say it together. Isaiah.
Isaiah. Huyu Isaya alitabiri kwamba bikira atabeba mimba
So Isaiah, he prophesied that a virgin will carry a child,
na atazaa mtoto Yesu.
and she will give birth to a little child called Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna nabii wa pili
And we have a second prophet.
anaitwa Mika,
His name is Micah or Micah.
ambaye alitabiri kwamba Yesu atazaliwa sehemu fulani.
So he prophesied about Jesus being born in a different place.
Mnajua sehemu Yesu alizaliwa?
Do you know where Jesus was born?
Yesu alizaliwa wapi karibu? Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jesus was born in Bethlehem.
Yesu alizaliwa Bethlehemu.
He was born in Bethlehem.
Kwa hiyo nabii Mika
So Prophet Micah,
ndiye aliyetabiri akasema Masihi au Yesu atazaliwa Bethlehemu.
he prophesied saying, he said, Jesus will be born in Bethlehem.
Basi tunamaliza somo letu kwa maswali.
So we finish our teachings with questions.
Nani alitabiri kwamba bikira atamzaa Yesu?
Question time. So who prophesied that a virgin will give birth to Jesus?
Aliitwa nani?
What was his name?
Nitaomba mtu mwingine.
Anybody can answer if you have yes.
Karibu.
You can try. It's okay.
Asante. Nani?